Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu siku ya Jumanne tarehe 17 Disemba. Tafakari yetu tunaipata katika Injili ya Mathayo sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 17. Ni habari inayozungumza juu ya ukoo wa Yesu Kristo, ambao huu ukoo wa Yesu Kristo umegawanyika katika sehemu tatu na katika vizazi 14, 14, 14. Si habari njema ambayo watu wengi hupenda kuisoma. Wengi wakifika ile eneo wanaliacha kwa sababu lina majina mbalimbali ambayo mtu mwingine akisoma haoni maana yake ndani mwake. Lakini kwa ufupi ni kwamba katika ukoo wa Yesu ndani mwake kuna watakatifu wengi ambao wameweka historia kubwa, akina Ibrahimu, Isaka, Yakobo na wengine wengi, akina Daudi. Hao wote ambao wameacha alama kubwa sana katika swala zima la ukombozi wa mwanadamu. Na ndani ya ukoo huu wa Yesu kuna majina ya wanawake wanne ambao hawa wao walizaliwa au wameingizwa katika ukoo huu katika namna ya ajabu ambayo huwezi ukaelewa. Kwa nini? Wayahudi na hasa katika dini yao walikuwa ni watu, na mpaka sasa hivi ni watu ambao wanafuatilia sana utakatifu na usafi wa kizazi, ili uweze kusimama katika nafasi fulani ya uongozi au huduma ya ukuhani, lazima utoke katika kizazi ambacho ni safi. Na katika kizazi safi ni kwamba lazima utoke katika kizazi cha Myahudi. Baba aweze kuwa ni Myahudi na mama aweze kuwa ni Myahudi. Ikionekana hapa katikati kuna mchanganyo uliingia, unatolewa kwamba hufai katika kazi hiyo maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili ya taifa hilo. Sasa tuanze kuona ni akina mama gani hawa ambao wako ndani ya ukoo wa Yesu ambao hawakuwa safi katika maisha yao. Wa kwanza ni Rahabu, ambaye yeye alikuwa ni kahaba katika ule mji wa Yeriko. Tunapata habari hizi katika kitabu cha Yoshua sura ya 2 aya ya kwanza. Wa pili ni Rutu. Huyu Rutu hakuwa Myahudi na alikuwa ni Moabu. Vile vile pia katika sheria ya Kumbukumbu la Torati inasema Moabu asiingie katika mkutano wa Bwana hata kizazi cha 10, hata ingia katika mkutano wa Bwana hata milele. Anapatikana Rutu katika ukoo wa Yesu. Mwingine ni Tamari ambaye alikuwa ni mdanganyifu na mwongo. Tamari huyu anapatikana katika kitabu cha Mwanzo sura ya 38 aya ya kwanza mpaka 30. Mwanamke wa nne ni Bathsheba aliyekuwa mama yake Sulemani. Huyu alikuwa mke wa Uria Muhiti, na tunafahamu kitendo alichokifanya Daudi. Alimuua mume wake yule Uria Muhiti na akamchukua Bathsheba, akaweza kumzaa mtoto aliyekuwa anaitwa Sulemani. Hivyo Bathsheba, mwanamke ambaye alisababisha kifo cha mume wake na baadaye akaenda kuolewa kwa Daudi, anaingizwa katika ukoo wa Yesu. Tunajifunza mambo gani? Jambo la kwanza tunalojifunza katika habari hii ya kitabu cha ukoo wa Yesu ni hili. Zamani kulikuwa kuna kizuizi kikubwa sana kati ya Myahudi na mtu wa mataifa. Katika ukoo wa Yesu amekuja kuvunja hicho kizingiti kilichokuwa kinatutenga. Katika ukoo wa Yesu hakuna habari ya Myahudi au mtu wa mataifa. Ndio maana Ruth ameingia pale. Habari hiyo tena imevunjwa kwa damu yake takatifu. Watu Wayahudi na wa mataifa wote wamekuwa ukoo wa Yesu. Jambo la pili, katika habari za dini ya Kiyahudi kulikuwa kuna kizuizi kikubwa sana kati ya mwanamume na mwanamke. Mwanaume wa Kiyahudi akiamka asubuhi alikuwa anasali sala hii: Na kushukuru Mwenyezi Mungu, kwanza hujanifanya kuwa mtumwa. La pili, umenifanya kuweza kuwa Myahudi katika taifa la Israeli. Na tatu, umenifanya kuwa mwanamume sio mwanamke. Ilikuwa ni sala yao. Sasa hao wanawake kuingizwa katika ukoo wa Yesu, maana yake tayari kile kizingiti kilichokuwa kinawatenga wanaume na wanawake katika ukoo wa Yesu, Yesu amekivunja. Wote ni kitu hiki kimoja. Hakuna tena kusimama mbele za Mwenyezi Mungu kujisifia kwamba mimi ni mwanaume au huyu ni mwanamke. Wote, hata wale wanawake wenye tabia mbaya ambao pia walikuwa na dhambi, wameingizwa katika ukoo wa Yesu. Jambo la tatu, katika dini ya Kiyahudi hadi katika maisha ya sasa kuna utofauti mkubwa sana kati ya mtakatifu na mtu mwenye dhambi. Baadhi ya watu hujiona kwamba wao ni watakatifu sana, hawawezi kukaa na wale ambao ni wa dhambi. Katika ukoo wa Yesu, Yesu amelivunja hili. Na ndio maana humu ndani tunaona akina Rahabu aliyekuwa ni kahaba. Tunamwona Bathsheba ambaye aliyekuwa ni mwanamke aliyeingizwa katika kuolewa na Daudi katika hali ya uzinzi. Wote wazinzi wameingizwa humu ndani ili kwamba wale ambao wametoka katika kizazi cha uovu na wenyewe wapate nafasi katika ukoo wa Yesu. Ni jambo la kufurahi sana kwamba wote ndani ya ukoo wa Yesu tunapata nafasi ili tuweze kumwendea yeye na baadaye tuweze kufanana na yeye. Hivyo basi, ingia katika ukoo wa Yesu si tena kwa kujiona kwamba mimi nimetoka katika kizazi kichafu, mimi nimetoka katika swala zima la maisha ya kutengana, kwamba labda mimi ni mwanamke au ni mwanaume sifai kuanza kuishi katika maisha kama haya, au labda mimi nimeonekana kwamba ni mtu wa mataifa sifai kuweza kuingia huko. Wote leo katika ukoo wa Yesu tuna nafasi. Na kutakia majukumu mema katika siku ya leo, kwa sababu katika hali uko nayo wewe ni ukoo wa Yesu, na alikuja duniani na anakuja duniani kwa ajili yako, kwa ajili ya kuweza kukuokoa. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.